Wangu Nshomile, bila shaka umeniita hapa, najua kuna kitu umeshakipata tayari. Kwa hiyo nahitaji uniambie kitu hicho ni kitu gani, wala usihofie chochote, maana nilikupa mamlaka kwenye utendaji wako. Una haki ya kukagua chochote, una haki ya kuzungumza chochote. Lakini pia tukimaliza hili, kama ukilifanya vizuri, nataka nikupe nafasi moja ya kuwa unafanya ukaguzi mpaka kwenye ofisi zangu za kule mtaa mwingine, maana unafaa kama utalimaliza hili vizuri na kubaini kitu kilichoko ndani ya hili tatizo.
Ni kweli kabisa kaka yangu Kazora. Kwanza naweza nikasema kwamba nakushukuru kaka kwa kunipa mamlaka kubwa kama hii, ila nasema kwamba hakuna mamlaka kubwa ambayo mimi naweza kanishinda isipokuwa kwa uwezo wa Mungu. Naomba nianzie pale nilipoishia. Ni kwamba niliahidi utendaji wangu utakuwa sawa na tabia zangu, yaani sintoweza kuficha kitu. Unajua mimi katika maisha yangu ya kawaida siwezaki kumficha mtu. Nishawahi kumdanganya mtu mmoja tu. Nilimdanganya mke wangu wakati namuoa, maana haikuwa rahisi kwa maisha yangu kupata mke, ikabidi nidanganye. Kwa hiyo siwezi kudanganya kitu kingine tofauti na hicho. Naomba ni useme tu ukweli. Janga hili na tatizo hili kwa kweli, kuna ndugu yetu mmoja ambaye ndo amehusika kwa asilimia kubwa. Yaani ndugu yetu ndiyo tatizo kubwa sana kaka.
Nshomile, una maana gani kusema kwamba janga hili kuna ndugu yetu amehusika kwa asilimia kubwa? Naona kama umeniambia fumbo, ili fumbo sijalielewa, na uhusikaji huo ukoje kaka? Tafadhali naomba unifafanulie, nahisi kama sijakuelewa vizuri, nifafanulie tafadhali.
Kaka Kazola, kaka angu Kazola, bosi wangu Kazola, ni kwamba yani nimefanya ukaguzi wangu wote, intelijensia zote, nikagundua kwamba kuna upotevu wa milioni 18. Na milioni 18 hiyo sio kwamba labda ni upotevu wa kutokea hasara mbalimbali wakati wa manunuzi wa vitu, hapana. Ni pesa ambayo imechukuliwa kabisa nzima nzima na kwenda kufanya mambo mengine, aidha kutunzwa au kufanywa vitu vingine, lakini ni pesa ambayo haijaingia kabisa kwenye mradi. Milioni 18, hebu fikiria. Halafu na mtu aliyofanya matukio haya ni mtu wa karibu na sisi kabisa, na ni mtu ambaye tunaishi naye. Sasa hapo sitakuwaje kaka? Yani kwa kweli hadi nimeishiwa pozi, nimeishiwa pozi kabisa kwa kweli.
Milioni 18, 18 keshi. Sasa ni nani ambaye amehusika na hili? Ni nani ambaye kahusika na hili? Tafadhali naomba uniambie, nitajie huyo mtu tumfanyie kazi sasa hivi. Siwezi kukubali.
Oya, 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 oya. Ha, unajua kuna habari gani? Kuna mambo mazuri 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 sana. Yaani kwa sasa tujipange kisaikolojia, tutengeneze hela. Nimekutana na tangazo babu kubwa, tangazo babu kubwa. Unajua tangazo lenyewe linahusu nini? Unajua linahusu nini?
Sijui. We, hebu acha kunirusha roho. Hebu sema basi, sema basi, maana ukoona unakuja na furaha, mwenyewe unatabasamu, unasema umeona tangazo babu kubwa. Hebu malizia, malizia sentence. Malizia basi jamani, malizia. Ah.
Nimekutana na tangazo sawa. Nilivyolisoma mara mbili mbili sikuliamini. Nilivyoenda upande wa pili nikakutana na nguzo nyingine, nikakutana na tangazo jingine tena. Tangazo lenyewe anatafutwa Tereza, kapotea katika mazingira ya kutatanisha, lakini wakaandika kwamba ushirikiano familia watatoa kiasi cha milioni 19, milioni 19. Imagine atakayehisi kupatikana kwa huyu milioni 19 cash.
Wow, si utajiri huo? Eh, jamani, huo ni utajiri wa nje nje. Kwa hiyo unasemaje sasa kuhusu yule ndugu yako Mele?
Unasemaje kuhusu ule mkataba tuliokuwa tumewekeana naye? Kwa hiyo tunaachana naye au tunafanyeje? Hebu niambie sasa. Maana sasa hilo ni bonge la dili.
Hakuna cha mele hapa, hakuna cha mele hapa, tumetumwa pesa. Alafu nikwambie hivi, tukishafanikisha ile dili, tukipiga hizi milioni 19 akitukabidhi tu hao familia, maanake cha kwanza inabidi tuende kituo cha polisi turipoti, tutafuta askari mmoja ambaye tutakubaliana naye vizuri kwa ajili ya kupata hilo donge nono. Tutambalansia kiasi kidogo kwa ajili ya kututunzia usalama wetu, walau basi tupata hata milioni 15 tu, tufanye milioni 4 tumewapa maskari. Nachukua milioni zangu 10 na kupa 5, tunaruka mambele. Hatuwezi tukaendelea kubaki hapa na kufanya dili hatari kama hizi. Iko hivi, hakuna cha mele hapa, tutafute pesa. Mele atajijua, tutamchomesha utambi, atakamatwa na maskari, sisi tunatembea. Si ndio hivyo mzee wa kazi? Ndo hivyo.
Ndo hivyo, kikubwa ni pesa. Kuhusu milioni 19 tutajua tutagawana vipi baada ya kuzipata. Lakini kwanza njoo kwanza ndani tupange mipango vizuri, tujue tutaenda kuwapanga vipi au maskari au polisi ili tuweze kuzipata hizo milioni 19. Kwa hiyo njoo ndani tuweke mipango sawa.
Sasa mbona umekaa kwa benchi? Lengo letu ni kwenda safari kwa mama, ni kwenda kumwona mama kwa pamoja, tukathibitisha tupate ukweli. Sasa wewe umekaa kwa kiti, una maana gani? Kwa hivyo hutaki kwenda, si ndio hivyo au?
Kwa kweli mimi nimechoka sana sana. Kwanza viungo vyangu havina nguvu. We kama unataka kwenda nenda mwenyewe tu. Mimi nahitaji kupumzika, nimechoka. Nenda, si hauniamini? Ungekuwa unaniamini mimi mke wako, usingefanya yote hayo. Afu hata kama labda ungekuwa unataka sasa kudhibitisha, ungempigia tu mama simu. Sasa unavyotaka eti twende kwa pamoja ili iweje sasa? Yaani mtu akiwa hakuamini bana, anataka tu muda wote akuzalilishe tu. Sasa kama uniamini, nenda mwenyewe tu. Mimi kwa kweli siendi. Nenda mwenyewe. Kwanza ukienda peke yako itakuwa ni vizuri zaidi. Mama utamuuliza maswali yote unayotaka na mama hataona aibu, lakini ikiwepo na mimi anaweza akaona na aibu hata kujibu. Nenda, utamkuta tu mamangu, utamuuliza chochote kile atakujibu. Basi uniamini? Maana ukikaa na mtu ambaye hakuamini ndio ilivyo. Yaani hapa hatunaishi bila kuaminiana. Nenda tu kipenzi, nenda eti mume wangu, nenda tu, mimi siendi. Lakini sio maisha.
Aha, isiwe tabu, isiwe tabu wala isiwe shida kubwa sana. Iko hivi, mimi nakwenda kumuuliza mama, yeye ndo ataniambia ukweli kuliko ni kuendelea kusikiliza urongo wako. We kama umechoka, nenda kwa rumu ukapumzike, mimi nitakukuta kwa nyumba. Naenda zangu, we baki hapa.
Hivi mimi nimemkosea nini hasa Mele hadi kunifanyia kitendo cha kinyama kama hiki jamani? Ndiyo maana alikuwa anatupa masharti magumu. Kumbe Mele ni muuaji kabisa. Nahisi hata mimi ana mpango wa kuniua. Jamani, si angeniambia tu. Angeniambia. Yaani angeniambia hata niache kazi, ningeacha. Angeniambia hata nipe kitu chochote kile, lakini sio kutoa uhai wangu. Jamani, mimi sijamtendea kosa lolote lile Mele. Mele, naomba unisamee jamani, nisamee. Mwenzio bado napenda kuishi Mele. Hata kama pesa zangu nitakupa zote, yaani bora nibaki sina kitu chochote kile. Lakini naomba uniache salama Mele jamani. Lakini Mele we jamani, hiyo roho umeitoa wapi Mele? Mimi mbona sina makosa jamani? Kosa langu sije mimi nini jamani? Ungeniambia hata kazi ningeacha kazi. Jamani. Sasa mabango yamekuwa mabango. Vipeperushi, magazeti, vijiji vya mitaa vyote, nguzo zote zina mabango ya Tereza. Anatafutwa. Yaani issue ilikuwa ndogo tu lakini sasa inataka kuwa kubwa. Yani serikali inajua kukuza mambo jamani. Sasa hapa inatakiwa niende kwa mabangiti. Nikajua tunafanya nini, maana kwanza ningejua tu ningewasikiliza. Waliniambia kabisa issue za kukaa na mtu huwa ni ngumu sana. Walinishauri tungekuwa tumemuua, tungemwekea hata kitanzi ikaonekana amejiua, au tungemnyesha sumu ya panya, au hata tungemaliza tukaenda kumtosa baharini, hii issue ingekuwa imeisha, lakini ikaleta ugumu. Ona sasa anaenda kutokea.
Sasa hapa niende nikawashauri tummalize kabisa, tumuue. Inabidi nirahisishe, maana hapa huenda nikaja kujulikana baadaye mimi. Hii issue inaenda kuwa ngumu sasa. Ni hatari. Maana inaweza ikabainika. Ikibainika sasa mimi ndo mtekaji. Sijui sura yangu nitaiweka wapi? Binti mdogo hivi, nini nikaozee jela? Hapana. Siwezi kukubali huo ujinga kabisa, siwezi. Hapa inatakiwa nikamuue. Nikishamuua ushahidi umeisha. Yaani suluhisho la hili jambo nililolianzisha ni kuua tu. Tofauti na hivyo nazalisha mengine. Ni kuzalilika hapa. Nani atakaye nielewa mimi jamani? Hapana. Yaani nikafanya hivyo.
Shumile, mbona unasita kuzungumza? Tafadhali niambie ni nani huyo? Niambie tu, hata kama ni ndugu yangu, mimi nipo tayari sheria ichukue mkondo wake, wala usisite. Hupaswi kumwonea huruma, kwa sababu mtu mwizi huyo ni muuaji, muuaji wa maendeleo ya familia zetu na vizazi vyetu. Kwa hiyo usisite kuniambia chochote. Naomba uzungumze mdogo wangu, ni nani huyo?
Anayehusika na ujangili huu si mwingine, sio mwingine anayehusika na ujangili huu isipokuwa ni Kaka Juma. Kaka Juma ndiyo aliyemshawishi mhasibu, akamwambia kwamba wewe ni ndugu yake, kwa hiyo ana mamlaka ya kuweza kuchukua kiasi chochote cha fedha anachokihitaji kwenye mradi, iwe anawekeza pale ama anapeleka nyumbani ama anafanya mambo yake, kwa sababu wewe ni ndugu yake. Kwa hiyo kaka ni Juma. Juma ndo kafanya uhalifu wote huu wa fedha zote hizi, kafuja mali. Ni hivyo tu, ni hivyo tu Kazora.
Vipi Juma, ushanipa pesa yangu? Mbona umerudi tena? Ushanilipa pesa yangu, nishakupatia yako ya nyumba, hati yako ya nyumba nishakupatia. Kingine nini tena unahitaji kutoka kwangu?
Ndugu yangu, ni kwamba kuna kitu ambacho tumekisahau kwenye yale makubaliano yetu. Kumbuka kwamba kwenye wakati nimechukua pesa kwako, kuna vitu ambavyo ulivichukua na mimi kwangu pia. Rudisha kumbukumbu nyuma. Ulichukua hati yangu ya nyumba, sawa, nakumbuka, na hati ya nyumba umenirudishia. Lakini pia kumbuka, ulifungua injini yangu ya kwenye gari, na yenyewe ukaenda nayo kama dhamana. Sasa nahitaji unipe injini yangu ya gari. Nimechoka kutembea kwa mguu, nahitaji nifanye marekebisho madogo madogo nianze kutembelea gari yangu. Gari yangu ishagapakiwa siku zote pale, ishakuwaga ni kopo tu. Sasa pesa yako nimekupa milioni 18 tena cash kabisa, milioni 18. Naomba unipatie injini yangu. Nipatie injini yangu nikaweke kwenye gari yangu. Hicho ndio kilichonirudisha hapa, sio kitu kingine. Maana mkataba wangu mimi na wewe tushamaliza kabisa. Nahitaji injini yangu ya kwenye gari tu, hakuna kitu kingine.
Hivi Juma, inaingia akilini kweli? Inaingia akilini kweli? Umekaa na pesa yangu miaka mingapi? Pesa haizai. Tulikuwa tumeweka riba. Riba yenyewe ilikuwa imeshafika milioni 25. Pesa ambayo itakuwa ni pesa yote ilikuwa ni milioni 43. Lakini nikaamua kuchukua milioni 18. Bado nandai na engine. No, siwezi kukupa engine. Siwezi kukupa engine ya gari. Engine ya gari na mimi niliuza kama faida yangu. Hutaki turejee kwenye makubaliano yetu, unipe milioni 43 nikupe injini yako. Injini yenyewe ya shilingi ngapi? Injini ya shilingi ngapi? Yaani injini ya milioni 1,600,000 ndio uje nidai? Kwa hiyo hapo ni kama umenipa milioni 19,600,000 peke yake. Sasa unachodai ni nini? Kama sivyo nakurudishia injini yako, nifuate kule nilikoiuza, unipatie milioni 43 basi tumalize. Sitaki mambo ya kuvutana vutana hapa, mambo ya kitoto ya kizamani sitaki. Siwezi kufanya mambo ya kipumbavu haya.
Aha, basi sawa, tufanye umeshinda. Tufanye umeshinda kwa sababu, lakini nikukumbushe jambo moja. Wanaume huwa hatuendagi hivyo. Wanaume huwa hatuishi kwa visasi. Wanaume huwa tukiongea mambo yameisha. Hiyo milioni 18 ulionipatia nilivyokurudishia, ilitakuwa ungesamehe yote hayo. Kwani wewe haiwezi katokea ukakwama? Haiwezi katokea ukakwama nikakuwezesha fedha. Isije ikafikia tu ukajisahau sana kana kwamba sije kufanya wema wote ule kwako. Leo nang'ang'ania injini yangu, gari yangu iozee pale. Sawa, haina shida, nitapata tu pesa.
Nitapata pesa, pesa zipo. Pesa zipo, nitanunua injini za kutosha, nitafunga kwenye gari yangu, nitaifanyia marekebisho. Basi yameisha hayo. Kwani kuna shida gani? We baki na hiyo pesa. Baki na hiyo pesa 1,600,000, kwani nitakufikisha wapi? Achana na mimi kabisa, wala sitaki mazoea mimi na wewe tena kuanzia leo.
Kwa hiyo binti, umedai kwamba una fununu na unahisi kuna maeneo ambayo umemwona Tereza na una uhakika kwamba ni Tereza yeye mwenyewe, haujamfananisha, si ndio?
Sahihi kabisa, wala hata sijamfananisha. Ni yeye kabisa ule binti. Nina kama wiki nzima sasa namuona na huwa namuona yani mara nyingi nyingi, ameficha sehemu moja hivi, yani ni vigumu sana watu kufahamu. Lakini huwezi ukajua kwa sababu gani amefanyia hivyo, labda mambo ya kifamilia au mambo ya ndoa. Lakini hata mimi nilikuwa nataka nje nitoe ushirikiano polisi, lakini nikawaza usalama wangu unakuwaje, na hata nikitoa je, nitapata chochote? Lakini baada ya kuliona hilo bango kwamba kuna donge nono, nimeona bana nije na mimi niseme kweli nilimuona, na kweli naombeni sasa nitakapotoa ushirikiano wangu muweze kunipa hizo pesa za kutosha. Lakini ukweli kabisa nilimuona, lakini mnihakikishie usalama, jina langu msiliharibu, maana ndo hivyo. Alafu yani mimi nilimuona kabisa ule binti, sio kwamba nimemfananisha. Kwa hiyo naombeni jamani, mimi mtendee haki yangu sasa.
Haina shida, haina shaka kabisa. Wewe kuwa huru, kuwa huru, pesa utapata, usalama upo na kuhakikisha usalama wa kutosha sana. Wewe nipe ushirikiano mzuri tu, mambo atapendeza. Basi wewe wala usijali. Kwa sasa naomba nitoke nje kidogo nikapige simu makao makuu ili wahakikishe na kuwekea ulinzi wa kutosha, lakini pia wawasiliane na familia, ilo fungu la pesa liandaliwe kwa ajili yako, kama tu tukishathibitisha unachokisema ni ukweli. Sawa binti?
Sawa, nitashukuru sana jamani. Lakini pia nikuhakikishie tu kwamba na wewe kuna milioni 2 nitakupatia. Siwezi kukuacha hivi hivi. Naomba tu ulishughulikie hili swala liweze kwenda vizuri. Yaani milioni 2 ziko zinakusubiria afande, na nitakupatia. Kwa hiyo ni hivyo. We mdogo wangu wewe, hivi hujamaliza tu kufua hizo nguo zako? Yaani naomba ufue nguo zako zote, fanya usafi, hata kama sabuni inapelea uniambie nikakununulie au ufate wewe mwenyewe. Mi nachotaka tu kufikia kesho wewe umeshaondoka hapa. Nenda kabisa, sikuhitaji. Siwezi kukaa na mzigo mimi usiojielewa. Yaani wewe ni mzigo kama mizigo mingine tu, we mdogo wangu. Yaani kama unanilaumu wewe nilaumu tu. Yaani sikutaki hata kwa bure, kwa kweli. Sikuhitaji. Wewe unajua mwanaume nilikomtoa mimi. Hebu fikiria mwanaume amenitoa huko, nilikuwa nadharaulika, nafanya kazi za ndani, lakini akaamua kunisaidia, akanipa heshima, akanioa. Halafu wewe unakuja na tamaa zako za kipumbavu za kijinga kijinga, unataka uniachanishe na mume wangu kweli wewe? Hivi wewe una akili kweli? Yaani naomba utupishe hapa. Tupishe, rudi huko kijijini. Sisi wanawake wa mjini tunabembeleza wanaume. Na kama nyie wa kijijini hamjui kubembeleza wanaume, shauri zenu, pambaneni na hali zenu. Kwa hiyo mama, naomba utupishe, tupishe kabisa mama, tupishe. Tuna maisha yetu mazuri tu kabla hata wewe haujaja. Kwanza ukiondoka sipungukiwi na chochote. Yaani hapa nilipo kwanza nina hasira sana na wewe mdogo wangu, lakini ni basi tu, ni basi tu nakwambia. Mshenzi kabisa wewe, tena nakuchukia mno wewe. Sawa dada, ninaosha. Ninafua kumbe dada, ninafua. Lakini dada, ungekumbuka mimi ni ndugu yako. Sasa dada, tena mimi kweli nirudi kijijini dada? Yaani dada, mimi nirudi tena huko dada? Dada, naomba basi dada unifikirie tena dada. Wewe, hebu funga kopo lako. Naomba ulifunge hilo bakuli lako haraka, usije ukanichanganya ukanibadilisha mawazo. Kwanza ulishakuwa kero sana kwenye nyumba hii. Waga na kusikiaga tu maneno yako, eti tukupishe kwenye nyumba yako. Hii ni nyumba yako wewe hii? Kwa taarifa yako sasa, tunao uwezo wa kununua nyumba 10 za namna hii hii, kama hii hii tukanunua 10. Lakini hatutaki tu basi.
Yaani unajifanya wewe ndio wewe, yaani ushajifanya tu ni mke wa Juma. Yaani nakupa pole sana wewe. Kwanza unajua sisi tumekuvumilia mengi sana. Ulikuja na machawa na makunguni mpaka tukaanza kupulizia ndani dawa ya kunguni tunaenda kutafuta sisi. Lakini yote tukakuvumilia. Lakini hata hayo huwezi ukayaona. Lakini wewe hauna hata shukrani kabisa. Umenunuliwa cherehani lakini unaona ni bure tu, unaanza na kuchonganisha. Yaani wewe mjinga wewe, mpumbavu kabisa wewe.
Safi, safi sana. Ah, aise, tumefanikiwa kuwanasa hawa watu kiurahisi. Sasa watatuambia Tereza yuko wapi? Watatuambia Tereza yuko wapi? Lakini pia tunahitaji tujue na aliyewatuma ni nani, na aliyewatuma ni nani, tumjue na tumweke mbaroni, ili liwe fundisho kwa watu wote wenye tabia za kutekateka mabinti za watu. Yaani hapa sintokubali, nitamshughulikia kama mwanangu huyu Tereza. Siwezi kukubali mfanyakazi wangu akadhalilika kiasi hicho, siwezi kukubali. Na watampa fidia, watamfidia kwa huo muda aliompotezea kumweka huko vifichoni, si wapi.
Kwa usalama wako, kwa usalama wako, anakuja mkuu wa polisi, yani RPC mkoa. Inabidi uanze kueleza mapema. Kesi hii imefika kwa wakubwa, iko mbali sana kuliko mnavyofikiria nyie, na tuliweka donge naona hivyo makusudi ili tuweze kuwanasa. Tuambie aliyekutuma ni nani na nani uko naye, nani unashirikiana naye. Ongea haraka kabla tujaanza kutembeza vichapo.
Mheshimiwa, mheshimiwa, mi nasema ukweli, nasema ukweli mheshimiwa. Msinipige jamani, msinipige wala msiniumize, naombeni tafadhali. Nitawaambia ukweli, siwezi kuwaficha. Siwezi kuumia kwa sababu ya huyo mtu aliyetupa kazi. Lazima niwaambie ukweli. Kuna binti mmoja ametupa kazi, nipo mimi na mwanamume mmoja hivi. Ametupa kazi huyo binti, hata picha yake ninayo, nitawaonyesha. Nadhani hata nyewe mnamjua, nitawaonyesha mheshimiwa, siwezi kuwaficha chochote kile. Lakini nachoomba tu jamani, msiniumize. Naombeni jamani, tafadhali sana msiniumize. Msiniumize jamani, mimi nimepewa kazi tu na mwenzangu basi.
Safi sana, safi sana. Haya, twende kwenye chumba cha mahojiano, twende kwenye chumba cha mahojiano na ueleze kila kitu, kila kitu, kama unahitaji mwili wako uwe salama, la sivyo nitawaita vijana wenye nguvu wa kufungua vikombe. Si umenielewa dada? Naomba tuende nikakuhoji na ueleze maelekezo yaliyonyoka.